Kwa undani zaidi. Na taarifa ya kwanza tunayoanza nayo ni kuhusiana na masuala mazima ya nyama.
Nyama imekuwaje tena?
Sisi wote ni watumiaji wa nyama na mara nyingi tumekuwa tukinunua nyama.
Ndio. Na labda kabla hujaendelea kwenye swala la nyama, juzi ile Jumamosi, yes, Jumamosi ilikuwa sijisikii kula, ilikuwa kama saa 1:30 saa 2, kanawaza usiku leo nakula kitu gani leo, lakini imefika kama saa 2:30 nikaa nasikia kabisa kama nina hamu ya kula nyama.
Usiku.
Nikasema naiona kama nyama inakuja, ikabidi nikaitafute buchani mpaka narudi nyumbani saa 3 usiku. Kanawaza itaiva saa ngapi? Kuna mtu mmoja nikampigia simu akaniambia, weka kitu fulani tu hapo na kitu fulani, hiyo chapu inaiva. Nikaweka chapu ikaiva.
Huyo mtu ni nani unampigia simu?
Rafiki yangu.
Sawa.
Sasa hiyo huyo mtu alikuwa hahusiani hapo.
Sawa.
Mimi nimesema tu nikampigia mtu fulani kupata maelekezo kidogo.
Sawa. Sawa.
Wataalamu ambao labda yeye alishai kupika anajua kwamba hii nikipika sasa hivi saa 3 hii kweli nitawahi mpaka saa 4 pale. Kaambia hiyo fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, jambo linakaa fresh. Nikala nyama. Kwa kweli kuhusu nyama mambo ni mazuri sana. Haya, tuendelee.
Haya bwana, sisi tumezungumza na wafanyabiashara wa nyama na kubwa zaidi tunanunua nyama wengi, lakini wenyewe wafanyabiashara wanakuambia swala la uaminifu ni swala muhimu sana kwenye hii biashara, kwa sababu fikiria nyama zinachinjwa huko machinjioni. Sasa kutoka machinjioni mpaka inakuja kwenye haya mabucha ambako ndo tunakwenda, swala la uzingatiaji wa ule ubora wa nyama ukoje.
Yeah.
Ukifika kwenye maeneo mengi, kwa mfano Sabasaba kule, ukienda Sabasaba kuna mabucha yanauza nyama bei rahisi sana, ni maarufu. Wanakuambia ukienda 6,000 unapata kilo moja Sabasaba.
Utanielekeza.
Kuna mabucha ukienda na shilingi 6,000 unanunua nyama kilo moja, lakini kuna mabucha mengine unanunua nyama kilo moja shilingi 8,000.
Yeah.
Unaona eh? Kwa hiyo sasa nini tofauti yake? Na kimsingi ile nyama ya shilingi 6,000 kilo moja na 8,000 ukiziweka hivi ni tofauti.
Unaweza ukaona ukahisi hiyo 8,000 ni ndogo.
Hapana, yani ni tofauti tu hata kwa muonekano. Unaona kabisa hii kweli ilistahili kuuzwa 6,000 na hii ilistahili kuuzwa shilingi 8,000.
Quality.
Yeah. Sasa tumsikilize hapa mmoja wa wafanyabiashara wa nyama akizungumza na sisi kutoka pale Sabasaba.
Okay.
Kuwa iangalie kama ng'ombe imelipiwa na mkulima kwenye amelipa kibali chake shilingi 4,000 na mimi nimelipa 7,500, basi ingie machinjioni bila kibali kingine. Kwa mfano tunalipa mavibali mengi sana. Ng'ombe moja inalipwa kama 20,000, machinjioni ikifika 27,500. Nani mnadani unakuwa umeilipia 7,500. Kwa hiyo ng'ombe moja unakuwa umelipa 35,000. Ng'ombe moja umeilipia. Na utakuta ng'ombe labda haina uzito kadiri ya ule ambao umeukadiria kwamba huu ni uzito kadhaa, haina huo uzito. Kwa hiyo lakini unakuwa umeilishwa, umeilipa serikali hiyo pesa. Kwa hiyo tulikuwa naomba kwamba serikali iangalie, tulipie tu sehemu moja, kama ni kule kule halmashauri tumelipia, basi ziingie moja kwa moja machinjioni. Ilikuwa ndio ombi langu kwa serikali hii. Nadhani kwamba ukweli huwaga unamweka mtu huru. Na kama mtu utakuwa ni mwaminifu, unakuwa unatembea kifua mbele kwa sababu ni mwaminifu. Lakini kama sio mwaminifu, unakuwa na wasiwasi hata kwa mtu yote anayepita kwa sababu sio mwaminifu. Lakini mimi najisikia fahari sana kwa sababu ni mkweli juu ya kazi yangu hii ninayoifanya ya nyama. Kweli hilo mimi kwangu sijawahi kuliona kwa sababu kwangu sifanyi hiyo kazi. Kila nyama unayoiona hapa imepitia machinjioni na imekaguliwa na imethibitishwa na maafisa wa mifugo. Kwa hilo ningewashauri kama watu wengine waache hiyo kazi, maana sio nzuri, inaleta madhara kwa wateja, kwa walaji, kwa sababu nyama inakuwa haijapimwa inayotoka mtaani au inayochinjiwa sehemu yote haijathibitishwa, inakuwa ina madhara kwa wateja. Kwa hiyo waache hiyo tabia. Ubora wa nyama kwa kweli sisi tunaangalia kwa macho, kwa sababu sio wataalamu, ingawa ni wazoefu. Tunamwangalia mnyama kwamba huyu kweli ni mzima, hana madhara. Na tunapomfikisha kwa maafisa mifugo, naye anamdhibitisha na pimo kulingana na utaalamu wake. Kwa hiyo akishamdhibitisha kwamba ni mzuri au ni mzima, anamuingiza machinjioni.
Na kwa sababu ndani mle kwenye maini nini hajaona, akishachinja ndipo anapoanza kukagua sasa na kudhibitisha kwamba kweli hii nyama inafaa. Na kama ni mbaya, huoga sisi tunatupwa, zinatupwa tu ng'ombe nzima zinatupwa pale pale. Kama ni maini yanatupwa pale pale, huondoki na maini. Kama ni kichwa kibaya kina madhara, ugonjwa wote ule, vinatupwa pale pale machinjioni. Kwa hiyo hatuna wasiwasi juu ya uuzaji wa nyama. Changamoto ambayo tunaipata kubwa kuhusiana na kazi yetu hii ni mambo ya ushuru. Mambo ya ushuru. Yaani ng'ombe inakuja mnadani imelipiwa. Inalipiwa hapo hapo mnadani. Haya, unapoitoa hapo ng'ombe unailipia tena 7,500. Ukitoa hapo tena ikifika machinjioni unailipia tena mara mbili. Kwa hiyo changamoto ni kubwa sana ambayo tumepewa mzigo mzito sana sisi watu wa wachinjaji.
Haya, huyu ni mfanyabiashara wa nyama kutoka pale soko la Sabasaba. Amezungumza na sisi hapo, lakini swala la ushuru bado ni kwao wanaona ni tatizo.
Tatizo. Tatizo.
Wanaona kwamba kuna mlolongo, yani kuna mrundikano wa ulipaji wa ushuru mara mbili mbili, kitu ambacho kinawafanya wana wao washindwe kupata faida.
Lakini kumbe pale huwa wanapima ubora, hali ya kiafya ya hao mifugo wenyewe wanapochinjwa pale, kwa sababu kuna amezungumza kama labda kuna ugonjwa kwenye maini, kichwa na nini, nyama inatupwa pale pale.
Hiyo ni muhimu, ni muhimu, ni muhimu sana. Hauwezi kuchinja mnyama ukampeleka tu buchani bila kukaguliwa.
Kwa mfano sisi tunaochinja majumbani kwetu kule, kwamba kuna mtu unakuta anafuga kuku, kwa hiyo leo tuchinje kuku, anachukua tu kuku pale bandani anakata.
Pia unastahili kumuita. Sasa ni kuku ni tofauti kidogo na mbuzi na ng'ombe.
Kuna watu wanafuga mbuzi na akitaka kuchinja anachukua tu mbuzi anachinja.
Na inavyotakiwa ni kwamba hata ukimchinja nyumbani kwako, hata kama ni wa familia ukimchinja, muite mtaalamu aje amwangalie kama anafaa.
Lakini je, tunafanya hivyo kwenye familia zetu?
Baadhi wanafanya, ila baadhi hawafanyi.
Lakini ni wachache ambao wanafanya hivyo
Ya wachache ambao wanafanya, ambao wanaelewa pia umuhimu wa kufanya hivyo.
kwa kukagua.
Ya
Haya kabisa, tuendelee kula nyama, lakini tuhakikishe basi huko buchani wataalamu wanakuwepo, lakini hata wakati mwingine ukiwa nyumbani kwako unajisikia kuchinja mbuzi, ng'ombe, kama wewe ni mfugaji, basi ni vyema kuwasiliana na wataalamu ili wakukagulie mfugo wako huo na
tunawaita wataalamu, mpigie simu. Kwa sababu ni kwa afya yako. Yaani hata kusema kwamba mbona siuzi, lakini unakula wewe na familia yako na marafiki na jirani zako, wakati mwingine unawagaia.
yeah.
Kwa hiyo muite tu mtaalamu aje aangalie hii nyama inafaa kuliwa. Wakati mwingine inaweza isiwe yote, yani nyama yote isiwe na tatizo, lakini unaweza kukuta tatizo kwenye maini tu, akakushauri kwambia hii tumia, lakini ya maini achana nayo.
Yeah.